Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo familia ya kijana mmoja imegubikwa na majonzi baada ya kijana huyo kudungwa kisu mara kadhaa kifuani katika kisa kilichodaiwa kuwa cha mzozo wa mapenzi katika sehemu ya Kitengela, kaunti ya Kajiado. Lofty Matambo ana maelezo kamili.
Kakake mwenda zake alishindwa kujizuia baada ya kinachoonekana kuwa usiku uliofana na raha kunoga kubadilika na kuwa karaha. Hapa ndipo ilipomtoka roho kijana huyo aliyedaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mhudumu wa baa moja mashuhuri mjini Kitengela kwa jina Starehe. Lakini kumbe rafikiye marehemu wa karibu alikuwa na mazoea ya kuja kustarehe hapa vilevile na mhudumu yuyo huyo.
Huyo Umasai akakuja akatuambia tukunywe nusu, kamwambia sitaki kunywa nusu. Wakachukua Tusker, mwe kanituma nichukue nyama, wakikula huu kiwete huu mwenye hiyo muti akasema ampei.
Mzozo wa kumpigania kidosho unasemekana kusababisha mauti ya marehemu. Rafikiye huyo ambaye pia alikuwa mlevi wakati wa tukio hilo anaripotiwa kumdunga kisu mwenzake zaidi ya mara 5 hadi uhai kumtoka.
Sasa venye alikuwa anakunywa huyu, sijui nini alimgonga na basi walikuwa Masai wawili. Mimi nikaona amefanya aje hivi, nikaenda kumfanya hivi amuki.
Ilichukua juhudi za mjombake mwenda zake kutuliza ghadhabu za raia waliotaka kumwangamiza msichana aliyedaiwa kuzozaniwa.
Kwa hivyo nasema ile uchungu uko nayo ndiyo mimi niko nayo pia. Na ndio naomba kitu kimoja kama wananchi wa Kitengela, tusichukue sheria mkononi.
Na mtu akiuliwa kama huyu, huyo mtu hata atiliwi maanani. Kweli. Mnamshika mkimfikisha pale, pesa kidogo mtu ametoka.
Wakazi sasa wanalia kuwa pombe haramu iliyopigwa marufuku na Rais Uhuru Kenyatta.